Naam, Bwana Yesu asifiwe mpenzi mtazamaji wa channel yako bora kabisa Shalom Temple TV. Ni Jumapili nyingine tena, ni Jumapili yenye upendo, furaha na amani ambayo neema ya Kristo imetamalaki katika kanisa hili la Shalom Temple. Licha ya kuwa dunia ipo kwenye misukosuko ya corona, lakini nchini Tanzania, katika wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga, watu hawajaacha kulitia jina la Bwana, maana wanaimani kuwa Yesu Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na mahubiri ya leo yalikuwa yakisema kwamba jinsi au namna ya kuweza kumiliki mbingu zilizo wazi. Kiukweli ni moja kati ya maneno ambayo yametubariki sana, na mtumishi wa Mungu ameweza kufafanua vizuri sana. Na niko special kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya watu ambao wametoka ibadani hapa kuweza kujua kwamba neno la Mungu wamejifunza nini na nini walichovuna siku hii ya leo. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Johnson.
Wow. Natumaini wewe ni mmoja kati ya waumini ambao ni wazoefu kanisani hapa, namaanisha ni waumini wenyeji, si ndio?
Ndio.
Sawa sawa. Unaweza kuniambia kwamba ibada ya leo umejifunza kitu gani kutoka kwenye somo linalosema kwamba jinsi ya kumiliki mbingu zilizo wazi? Wewe kama wewe umejifunza kitu gani?
Nimejifunza tuweze kumiliki na tuweze kufuata maelekezo ya mtumishi na tuweze kutekeleza tunachoambiwa na watumishi wa Mungu.
Wow. Nimependa jinsi alivyojieleza. Kwa hiyo wewe kama wewe unataka kuniambia kwamba mpaka hapo upo tayari kwa ajili ya kumiliki mbingu zilizo wazi, wewe kama wewe?
Niko tayari kumiliki,
Hem, niambie ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ambacho kinaweza kikafanya kwamba umiliki mbingu zilizo wazi?
kufunga na kuomba na kuombea wagonjwa wote.
Wow. Bana, hata Yesu alisema kwamba msijisumbue kwa jambo lolote bali ni kwa kufunga na kuomba. Hiyo ndio solution ya kuleta majibu yote. Sijaishia kwa huyo tu, bali nipo tayari kwa ajili ya kuzungumza na mtu mwingine tena ambaye anapatikana kanisani hapa. Twende ukasikie kwamba na yeye amejifunza kitu gani kutoka katika kanisa hili la Shalom Temple FPCT linalopatikana Kahama katika mkoa wa Shinyanga, Tanzania. Kaka, habari za uzima?
Salama, habari za uzima?
Aisee, ni njema sana. Unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Raymond Oscar Msigwa.
Wow. Niseme kitu kimoja kaka, umependeza.
Asante. Nawe pia.
Asante sana. Kaka, wewe ni mwenyeji hapa kanisani au ni mgeni?
Ya, mimi ni mwenyeji.
Okay. Unaweza kuniambia kwamba kwa somo ambalo limetolewa leo hapa kanisani ambalo linasema kwamba jinsi au namna ya kumiliki mbingu zilizo wazi, wewe kama wewe umejifunza nini?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru, nikupende kumshukuru mtumishi aliyehubiri kwa siku ya leo. Kwa somo ambalo amelitoa leo kwa upande wangu mimi limenifundisha sana na nimepata ujumbe mkubwa sana kwamba kumiliki mbingu zilizo wazi kwanza kabisa itanifanya kuwa karibu na Mungu, na vile vile Mungu atanisaidia mimi hata navyomuomba ataniepusha na vitu mbalimbali, kwa mfano kama vile magonjwa haya, milipuko, na vile vile Mungu atatembea pamoja nami kila safari nitakayokuwa. Kwa na vile vile nitaona mafanikio kiroho na kimwili pia. So nachopenda kuwashauri hata wenzangu pia na wenyewe pia wamtumikie Mungu, hasa kwa upande wetu sisi vijana tunakumbana na changamoto nyingi, na maandiko yanasema katika umri wa ujana tumkumbuke sana Muumba wetu.
Unaitwa nani?
Naitwa Rosie.
Wow. Natumaini wewe ni mmoja kati ya waumini ambao wanapatikana kanisani hapa.
Ndio.
Ni mgeni au mwenyeji?
Mimi ni mwenyeji hapa.
Sasa kuna swali ambalo ningependa kukuuliza. Wewe kama wewe umejifunza nini kutoka katika somo ambalo limetolewa na mtumishi wa Mungu ambaye ni Ezron, mmoja kati ya wazee wa kanisa ambao kiukweli wamekuwa na sifa kuzungumza kwa mbwembwe sana kanisani hapa na wametokea kupendwa sana. Leo ameweza kufundisha somo linalosema kwamba jinsi au namna ya kumiliki mbingu zilizo wazi. Wewe kama wewe umejifunza kitu gani?
Mimi nimejifunza vitu vingi sana na vikubwa, kwa sababu watu wengi tumekuwa, yani tumeshindwa kuamini katika Mungu na tumekuwa vitu vyetu havipo yani kiuwazi zaidi. Kwa hiyo tunapaswa tuweke mioyo yetu kwanza wazi, afu pili mbingu nazo ziwe wazi kwetu. Kwa sababu sisi tukiwa tumejificha ficha mbingu haiwezekani ikafunguka kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunapaswa sisi wenyewe kuwa wazi ili na mbingu pia iwe wazi kwa ajili yetu.
Ulikuwa nami mtangazaji wako si mwingine bali ni Jocelyn Abraham ambaye inapatikana hapa hapa kanisani. Pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook na mitandao mingine, lakini kote huko tunapatikana kama FPCT Shalom Temple.